Urefu wa mita 71 na uwezo wa kuzalisha maji lita 7,200 kwa saa. Lengo la mradi ni kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji na safi na salama kwa wananchi wa kijiji cha Maligisu kutoka asilimia 20 mpaka 80. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Urisno Limited wa Mwanza na kusimamiwa na wataalamu wa RUWASA wa ndani wilaya ya Kwimba na wa mkoa Mwanza. Utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 20 mwezi wa 3 2024 na unatarajia kukamilika tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Gharama za mkataba ni milioni 915.6. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 529.3 sawa na asilimia 57.8 ya malipo. Kazi zilizopangwa kutekeleza ni ujenzi wa nyumba ya mtambo, ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 150,000 juu ya mnara wa mita 9, ununuzi wa mabomba na viungio vyake, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba mita 16,363, ununuzi na usindikaji wa pampu ya kusukuma maji inayotumia nishati ya umeme jua, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji na ujenzi wa sibiuso. Mpaka sasa utekelezaji umefikia asilimia 90. Mafanikio: kukamilika kwa mradi huu kutasaidia wananchi wa Maligisu kupata maji safi na salama na kupunguza umbali wa muda wa kutafuta maji, hivyo kupata muda mwingi wa kufanya shughuli za kiuchumi.
Mradi huu ambao tumeuona hapa ni miongoni mwa miradi ambayo inaenda kutatua kabisa changamoto ya miundombinu ya maji katika eneo hili. Tunatambua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika azma ya kuwasaidia wananchi juu ya kuwatua ndoo kichwani akina mama zetu, ikiwemo na swala zima la utekelezaji wa miradi ya maji katika ngazi mbalimbali. Leo hii unapoenda ngazi ya kijiji, unapoenda ngazi ya kata, unapoenda ngazi ya mtaa, hakuna kijiji hata kimoja ambacho kinakosa huduma ya miundombinu ya maji, jambo ambalo kwa kweli linaendelea kutupa hamasa kubwa na mapenzi makubwa kwa haya ambayo tunayaona. Tumejionea kupitia documentary ambayo mimi binafsi nimekagua pale. Tumewaona akina mama pamoja na akina baba ambao wanaishi maeneo haya. Huko nyuma walikuwa wakipata changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao. Leo hii wanaendelea kumshukuru na kumpongeza kwa dhati ya mioyo yao Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo amewaletea ndani ya maeneo yao. Ombi letu kama wananchi kwenye hili, lazima tuhakikishe tunailinda miundombinu ya maji, tunaitunza na tunaithamini kwa nguvu zetu zote, kwa sababu serikali tayari imeshatekeleza ahadi yake. Mkuu wa wilaya na kamati ya usalama na wao wameshatimiza wajibu wao juu ya kusimamia mradi huu kuweza kukamilika, na mimi naamini kwa asilimia ambayo imebakia haizidi hata 15, kwa kweli itaenda kukamilika kwa haraka na nyinyi mtaendelea kujionea manufaa ya mradi huu. Na mimi sina shaka na wenzetu hawa wa RUWASA, kwa sababu ni miongoni mwa mamlaka ambayo inaendelea kufanya kazi kwa uweledi, kwa kuendelea kuweka heshima na makusudio na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya maji, kupitia mamlaka yetu ya usambazaji wa maji vijijini, kwa kweli anaendelea kujionea manufaa makubwa ya yale maelekezo ambayo ameyatoa kupitia mamlaka hii, na ndiyo maana kila mmoja wetu ambaye yupo hapa kwa kweli amejawa na furaha, amejawa na bashasha, amejawa na upendo kwa hiki ambacho kitafanywa leo hii.
Kwa majina naitwa Emmanuel Antoni, ni mkazi wa Maligisu katika wilaya ya Kwimba hii. Mimi ninamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea mradi wa maji ambao tulikuwa tunapata ugumu kupata maji katika kata ya Maligisu hii. Kwa hiyo sasa ningeomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kufanya kazi, aendelee kuwa na moyo huo huo wa kuchapa kazi.
Karibisha sana kwenye kijiji hiki cha Mwakilyambiti, kitongoji cha Mwamhanji. Wananchi hawa kama ambavyo umeona, kwanza wamejitokeza kwa wingi, lakini wanayo furaha kubwa kuona na kupokea mwenge wetu wa uhuru, lakini pia wanafurahia leo Mwenge wa Uhuru kufika hapa na kukagua zahanati yao ambao walianzisha kwa nguvu zao wenyewe.
Na serikali baadaye ikaja kusapoti nguvu zao ili zisipotee. Na tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati kama hii ya Mwamhanji kijiji cha Mwakilyambiti, ili kuwasogezea huduma wananchi karibu na maeneo yao. Tunajua kwamba wananchi wa eneo hili walikuwa wanatembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 7 kutafuta huduma za afya. Lakini leo Mwenge wa Uhuru kama utaridhia kuwafungulia zahanati hii wananchi hawa, na imani Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 wote wataenda kutiki. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenge wa Uhuru oye! Sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe.
Milimo mashughuli kine alemala bana bise na bagoshi bise na bakema bise pia alemala lechiza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi wote mlioko hapa, tuseme itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua na yeye ni Msukuma na leo mbana yombe jisukuma ado ili abasukuma bichane baligwe watogoko ni wanangu na leo mba mnidekeleke ado ejijiji jiniji mwana muhaji ande mwana haji mwana mlejisoga sana, nampongeza sana, naona mlevi naha najisoga aba nane naona nize niunge uko bina sasa naleshika donziki na gogoshila neyo wape mwanitosha. Ah, dokolombe baadaye doko binangu.
Ndugu zake na mama zake na dada zake wamemwelewa, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa